Inawezekana rafiki yangu unayenisikiliza ni mtu ambaye unahitaji upendwe, lakini hujawahi kupendwa. Unatafuta mahusiano kwa udi na uvumba, lakini kila unayempata lazima akutapeli, lazima akimbie, asikuthamini na mwisho wa mwisho akuumize. Inawezekana umeshajiuliza hivi, hii mikosi mimi nitaiweka wapi? Matatizo haya yataisha lini? Mbona mimi sijawahi kuwa na furaha ya mahusiano? Siri ni moja. Ili uwe na furaha ya mahusiano, lazima kwanza uwe na furaha wewe kama wewe ndani yako, kwamba mimi nilipo nina furaha. Kwa unapoingia kwenye mahusiano, siendi kutafuta furaha, bali kubeba furaha, kushare furaha nilionayo na mtu ambaye nimempata. Watu wanaoteswa kwenye mahusiano ni wale watu ambao wanataka wapenzi wao wafurahishe, wanataka wapenzi wao wawape mapenzi. Hapana, mapenzi, upendo lazima uanzie ndani yako. Leo ni lini utaanza kujipenda ndugu yangu? Ni lini utaanza kujikubali? Ni lini utaanza kujithamini? Ni lini utaanza kujiamini kwamba thamani iliyoko ndani yako ni kubwa na wewe umeumbika kuwa nyota na mtu mkubwa hapa duniani? Unachotesekea hakina nguvu kama wewe. Unachokililia na unaowalilia hawana thamani kama wewe. Kwa nini mwanadamu leo unamlilia na unamwona kama Mungu? Yule ni mpenzi tu, ni binadamu tu, ni mtu tu ulikutana naye ujanani, uzeeni. Kwa nini leo unateseka na unaugua kifua, unakuta unaugua magonjwa ya moyo, unashangaa unaugua presha kwa sababu ya mwanadamu? Acha mambo ya ajabu. Binadamu yeyote asije akakuondolea amani na furaha. Unachotakiwa ni kuamini kwamba chochote kile kisichokupa na furaha kinataka kikuue. Mpenzi yeyote anayekukataa anataka uteseke. Mpenzi yeyote asiyekukubali jua atakukubali tu ukijikubali. Mpenzi yeyote asiyekuamini atakuamini tu ukijiamini. Mpenzi yeyote asiyekupa thamani atakuthamini tu ukijithamini. Ni lini utaanza kujithamini? Unapoacha kulilia watu, watu wanaanza kukulilia. Unapoacha kutesekea watu, watu wanaanza kutesekea. Unapoacha kujikomba kwa watu, watu wanaanza kujikomba kwako. Ujasiri utakaoweka kwenye maisha yako ndo tiketi ya kuvuta kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Huwezi ukapata kitu chochote hapa duniani kwa kukililia. Hakuna kitu chenye thamani na nguvu kama wewe. Unapolilia kitu, ina maana wewe huna mamlaka, huna nguvu, huna uwezo, huna chochote hapa duniani. Ina maana vitu vina mamlaka juu yako, hali zina mamlaka juu yako, mambo yana mamlaka juu yako, utu una mamlaka juu yako. Ndugu yangu, ni lini utaanza kuwa jasiri katika maisha yako? Leo nataka nikwambie, unahitaji mchumba, unahitaji mahusiano ambayo ni serious. Acha kwenda na hisia. Amini kwamba una uwezo wa kupata kitu kilicho bora chenye thamani. Yule unayemlilia anayekutesa, ndugu yangu, ukichunguza vizuri, hana thamani ile unayohitaji, lakini leo unateseka kwa ajili yake. Wale wanaokuhangaisha, ndugu yangu, ukifuatilia ni kwa sababu tu ya mazoea tu, lakini kihalisia ni watu wanaokutesa. Nataka nikuulize, unataka uteseke mpaka unakufa? Maisha hapa duniani umeumbika kufurahi. Unapokubali furaha yako ibebwe na mwanadamu na kuteswa, ndugu yangu, unakuja kuangamia na kuugua magonjwa. Dunia hii inahitaji watu majasiri hata katikati ya vita. Unapokataliwa, jua hayo ni mapigano na ni vita, lazima uishinde. Kushinda kukataliwa ni njia pekee ya kutokataliwa mpaka unakufa. Watu waliokuumiza lazima ujue tu kuna siku na wao wataumizwa. Kwa hiyo acha kuhangaika kwa ajili yao, kwa sababu leo wamekutesa na wao watateseka mbele ya safari. Unahangaika nini? Kwa malipo huwa ni hapa hapa duniani. Kile unachotendewa jua watatendewa na wao, na wao unachotenda wewe kitatendeka juu yako. Wewe uliyekataa utakataliwa, wewe unayekataliwa utakubalika tu. Kwa hiyo pressure ondoa, kwa sababu ni issue ya muda tu, issue ya muda tu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.